Wanajeshi wenu wamerejea kutokea kule Misri. Kama mwana Simba, kiu yako ikoje?
Tulikuwa tunawasubiri kwa hamu sana. Kama kawaida wakisafiri waga tunawasindikiza, wakirejea kama hivi tunaachaga shughuli zetu na kuja kuwapokea.
Ndio.
Sisi ndo wana Simba lialia. Unyama, ubwela, ubwela, ubaya ubwela ndo kama hivi. Nakwambia safari hii ubaya ubwela utatimia. Tunawashukuru kwanza viongozi kwa kutoa kikosi cha Simba kutoka hapa kwenda kufanya training, kwenda kuweka kambi Misri.
Ndio.
Ina maana tu jinsi gani tuna mipango ya mbali zaidi. Sisi hatuwezi kuweka kambi hapa, ina maana tuna kitu tunakitafuta. Nawashukuru viongozi kwa namna moja au nyingine, kikosi kimeenda na kimerudi salama kama hivi. Tunajiandaa na tarehe 3. Nasemaje? Watanzania, wapenda mpira, wana Simba, tufurike pale Lupaso. Tarehe 3 tuna jambo letu. Wana Simba hatunaga jambo dogo. Benjamin Mkapa itatapika, nadhani hadi saizi tiketi zimeshajaa, ambao wanasubiri itakula kwao. Nadhani zimebaki asilimia chache sana za VIPB labda, ila zingine zote zimeshajaa. Jinsi gani wana Simba tuna mwitikio mkubwa na jambo letu.
Ndio.
Yote kwa yote, nawapenda mashabiki, naombea dua, jitahidini mfike. Kikosi chetu kama hivi kimefika, tumekipokea kama hapa. Mashabiki wa Simba tumejitokeza kwa wingi, tunawashukuru na viongozi wa waandishi wa habari kwenye jambo letu, kwa kweli wanatusupport kwa namna moja au nyingine. Unyama, ubwela, ubaya ubwela utatimia. Unaona saizi kuna baadhi ya wachambuzi wameanza kuleta vigisu vya hapa na pale, wanaanza kuonyesha dalili kabisa kwamba Simba msimu huu Simba isitegemee chochote, kwa sababu Simba sisi tumesajili vijana wadogo wadogo, ina maana bado hawajajuana au hawajapatana vizuri kwa namna moja au nyingine. Mimi nasemaje? Kama wewe mchambuzi umesomea uchambuzi, chambua mpira, acha kuingilia majukumu ya watu.
Ndio.
Au ni majukumu ya sisi mashabiki. Sisi kazi yetu kwa uongozi kupiga kelele, viongozi wametusajilia wachezaji wazuri ambao tulikuwa tunategemea hawa wachezaji wa mpira. Hatuna wazee sisi. Na sisi moja kwa moja mashabiki kwa ujumla tuna mategemeo makubwa na uongozi wetu, na pia tuna mategemeo makubwa na wachezaji wetu. Na maana tumesajilia wachezaji wazuri, tunawaamini kwa asilimia moja au nyingine kwamba msimu huu hatuachi kitu sisi kama mashabiki.
Ndio.
Lakini cha kushangaza zaidi, baadhi ya media unasikia wachambuzi kama wachambuzi wanasema kabisa msimu huu Simba, mashabiki wa Simba msitegemee chochote kwa sababu nyinyi mnajitafuta mjajipata. Kwa hiyo mimi naona tuwapuze hao ambao wanaanza kututoa kwenye reli. Sisi mashabiki wa Simba msimu mitatu ambao imepita kwa kweli tulikuwa tumepoteana kwa namna moja au nyingine. Mtani wetu katuweza kwa namna moja au nyingine. Tumekubali misimu mitatu kachukua yeye, lakini msimu huu kwa kweli sisi tulikuwa tuna ugomvi hapa na pale, lakini tumeshamaliza utata wetu, wote tumeshikilia letu moja. Msimu huu tuna jambo letu. Kwa hiyo watu wanaotaka kututoa relini naomba yani washindwe kabisa. Sisi tuko tayari, tunaamini kikosi chetu hichi ambacho tumekiamini na viongozi tumewaamini, wanatusajilia wachezaji wazuri. Tunaamini kabisa kwamba msimu huu hatutoki hivi hivi kama msimu uliopita. Lazima tuchukue chochote. Yaani ubingwa wa ligi kuu muhimu kabisa. Mimi naamini wachezaji wenyewe wana morali ya kutosha, kama hivi wameshuka hapa na waona wana mahaba kabisa. Naamini kabisa msimu huu hatuachi kitu, lazima tuchukue ubingwa.
Kinyago, tarehe 3 tunaenda kukutana sasa na APR.
Naam.
Mpira una matokeo matatu, lakini ukiwasikiliza washabiki wengi wa Simba mnatamba kwelikweli kuondoka na ushindi.
Ndio. Kikubwa sisi tunaangalia APR, hiyo tarehe 3 sisi tunatambulisha wachezaji, lakini focus yetu kubwa tarehe 8 ambayo tumejiandaa kabisa kumtoa mapema kabisa Yanga. Mtani wetu tumejiandaa kabisa mapema kumtoa, japo anajitamba kutokana na juzi hapa ametoka kule kupata ushindi wa goli 4 kama hivyo, anajikwaza moja kwa moja kwamba yuko vizuri sana. Sisi atatufunga goli nyingi. Mimi nasemaje, mimi kama mimi hajakiona kikosi changu kule ambako kilikuwepo, mimi kama mimi sijakiona pia, ila kutokana na baadhi ya watu ambao wameniaminisha kwamba viongozi hawajafanya makosa kusajili. Kwa hiyo mimi naona mashabiki wa Simba tujae kwa wingi tarehe 3 na tarehe 8 pia tuje kwa wingi zaidi, ikiwezekana tujae sisi kuliko wenzetu upande wa pili. Tuangalie Simba yetu. Kama tarehe 3 tutacheza chini ya kiwango, nadhani salamu moja kwa moja tarehe 8 tutaonyesha mpira mkubwa sana. Mashabiki wa Simba tuamini kikosi chetu, tuamini uongozi. Mimi kama Kinyago naamini kabisa mtani lazima tumtoe mapema kabisa safari.
Yanga inatisha.
Inatisha lakini kwao sio kwetu. Imetisha, imewafunga wengine. Yule yuko nafasi ya ngapi ambayo ametoka kumpiga juzi 4? Sio Simba yule. Ajue kabisa alikuwa hayuko Tanzania. Sasa saizi karudi Tanzania atakutana na sisi wababe wake. Kama sisi kwa kweli tumedondokea nafasi ya 3 safari hii, tumeteleza, lakini sasa tumejipanga sasa. Vigisu vyote tulikuwa tuna chokochoko za hapa na pale, tumeshaziweka sawa. Hakuna saizi mshabiki wa Simba ambaye ana kisilani. Wote tumekuwa letu moja.
Hatutegemei mtu yote akatutoa saizi kwenye reli. Tumejipanga, tumejikubali, tumeshikana mikono wote, jambo letu moja, ubaya ubwela. Tunahitaji saizi ubaya ubwela utembee kweli kweli. Atakayetaka kutuharibia tunaruka naye. Tumejipanga hilo. Kuna ndugu yangu huyu Mchome, huyu ndugu yangu bwana Mchome huyu. Huyu ndugu yangu Mchome huyu, mimi kama mshabiki kindakindaki wa Simba, nimemsikia bwana ndugu yangu GB64 ametangaza kabisa kwamba jamani, huyu Mchome achague media ya kuzungumzia. Yaani mimi kama mimi nasema Mchome kwa sababu ni mtu wa mpira. Kama mtu wa mpira achague timu yake moja. Kama ni Yanga akavae jezi ya Yanga kuanzia leo. Asitafute mabalaa. Sisi kama sisi tumejitafuta, sasa saizi tumejipata. Tunataka jambo letu lote liwe moja, lakini asijitokeze mtu kwa namna moja au nyingine akavaa jezi ya Simba hapo akatutukana Simba. Hapana, huyo kwa kweli hatutamfumbia macho. Wana Simba wote, jambo letu moja, tunahitaji mafanikio safari hii. Asitokee mtu kama upande wa jezi anasema jezi za Simba sio nzuri wakati kaivaa jezi. Kwa hiyo hilo bwana tunaliomba bwana Mchome, nadhani unanisikia, achana mambo hayo. Angalia timu yako ambayo unaitaka. Kama ni Yanga, vaa jezi ya Yanga, kashabikie Yanga. Sisi saizi wote jambo letu moja, hatutaki mtu yote akaja akaturudisha nyuma. Utashtakiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kwenda mjini, ushaenda mjini sana. Watu washakujua saizi, hadi sisimizi wanakujua. Kwa hiyo angalia kama mshabiki wa Yanga, kashangilie Yanga yako. Mimi hata kama jezi ya Yanga itakuwa nzuri vipi, mimi Kinyago Tabata siwezi kuivaa. Na naamini Yanga, mtu wa Yanga, jezi ya Simba hata ikiwa nzuri vipi, kama kweli mshabiki wa Yanga alialia hawezi kuvaa jezi ya Simba. Kwa hiyo Yanga atabaki kwa wabaki na jezi zao na sisi tunabaki na jezi zetu. Mimi naamini naam.
Kinyago, uogopi kuelekea tarehe 8, wakati huo Young Africans ametoka kumpiga Kaizer Chiefs?
Kampiga Kaizer Chiefs, hajampiga Simba. Siogopi. Niko vizuri mimi. Nasema ubaya ubaya, ubaya ubwela. Ubaya ubwela safari hii utatimia. Kwa mtu yote anayetaka kurudisha nyuma, sisi hatuko tayari. Tunaenda naye.
Kinyago anasema ya kwamba wewe unajitetea kwamba huyu aliyempiga yuko nafasi ya chini sana kwenye ligi ya kwao pale, lakini wewe ambaye umeishia nafasi ya tatu amekutandika tano tena nyingi zaidi ya zile ambazo amemtandika Kaizer Chiefs. Wewe hiyo tarehe 8 kuelekea pale, uone kwamba inaenda kujirudia ile, maana amesema wakikutandika chini ya 4 kuna wengine wanatoa milioni milioni kwa watu.
Ilikuwa sio huu msimu mwingine na usajili tumeshafanya usajili mwingine. Sisi tulikuwa tuna maduka wengi. Tumeshaachana na maduka, sasa tumesajili wachezaji ambao watapambania mshahara wao, watapambania nembo yetu ya Simba na mshahara wao. Watu ambao tumewaacha kwa namna moja au nyingine, wengi walikuwa ni maduka. Kiongozi wa Simba hawezi kumwacha mchezaji mzuri kama ana chokochoko, kama hana shida. Mchezaji yote angalia Shabalala hadi leo tunaye. Maana Shabalala kanyooka, nidhamu, weledi, kila kitu. Hana tamaa, mshahara anaopata anawezekana nao. Kwa hiyo wengi ambao tumewaacha walikuwa ni maduka, ndio maana umeona tuligaragazwa sana. Kwa hiyo tumekubali kweli tuligaragazwa kwa misimu yote mitatu ambayo imepita, lakini safari hii mashabiki, viongozi, wachezaji wote jambo letu moja, tunahitaji ubingwa. Tunahitaji ubingwa kwa namna moja yoyote au nyingine, tunahitaji ubingwa kwa hali na mali, tunautaka ubingwa huu.
Kuelekea Simba Day, wewe kama shabiki unaweza ukawaambia nini mashabiki wenzio wa Simba?
Naombea dua wajitahidi wafike kwa wakati, ambao hawajakata tiketi hadi saa hizi zimebaki madaraja machache sana. Imebaki mzunguko umeshajaa, VIP A ishajaa, VIP B hadi saa hizi ishajaa, nadhani bado machungwa tu na ile ya 20,000, ya 10,000 na 20,000. Wakati tiketi kwa haraka, wasisubiri la salama. Wana siku kila mtu mwenye tiketi afike uwanjani kwa wakati, asisubiri baadaye. Ina maana vyombo vile vya kukagua tiketi vitakuwa vimeshachoka. Ina maana tiketi umelipia kweli kihalali, lakini mwisho wa siku inaweza ikashindwa kusoma kwa sababu mashine zimeshachoka. Kwa hiyo kila mtu awahi mapema ashuhudie burudani. Kutakuwa kuna burudani nyingi sana. Burudani za kutosha. Uongozi wa Simba umetuandalia kila kitu. Vyakula vitakuwa pale, uje na hela yako tu. Kwa hiyo wana Simba wapenda mpira kwa ujumla, watu wanatoka mikoa mbalimbali sasa hizi ninavyokuambia, wananipigia simu, wanatoka Mwanza, wanatoka Njombe, Ifakara, Morogoro, Mbeya huko, Tunduma, Arusha, Zanzibar, watu wanakuja. Ina maana wewe hapa unashindwa vipi au kwa nini uchelewe kufika pale Benjamin Mkapa? Wahi mapema ukaishangilie Simba yako. Usije ukachelewa kiasi kwamba hadi akaja, kwa sababu upande wa pili wanapenda mpira mzuri. Watakuja kukaa kiti chako ambacho wewe ndo una haki ya kukaa. Ina maana mimi kama mimi naomba mashabiki mfike kwa wakati, tuje tujaze uwanja Benjamin Mkapa.